Wanawake kutoka chama cha wafanyakazi wa serikali na afya TUGHE wamesherehekea siku ya wanawake duniani Machi 8 kwa kukabidhi misaada ya hali na mali ya thamani ya zaidi ya shilingi milioni 4 kwa watoto wanaolelewa katika vituo vya Bulongwa na Tandala, fedha ambazo wamechangishana baada ya kubaini changamoto katika vituo hivyo vinavyosimamiwa na kanisa la KKKT jimbo la Kusini Kati. Lilian Nyemele ambaye ni mwenyekiti wa kamati za wanawake wa TUGHE mkoa wa Njombe akizungumza na kituo hiki ameeleza shughuli mbalimbali zilizofanyika katika juma la kuelekea kilele cha siku ya wanawake duniani kuwa ni pamoja na kutoa elimu ya lishe kwa wanawake wilayani Ludewa pamoja na kutembelea vituo vya watoto wenye mahitaji maalum.
Tumeweza kutoa viwezeshi mwendo viwili kwa watu wenye uhitaji. Pale wapo watoto wenye mahitaji ambao wanasoma ufundi, tumeweza kutoa cherehani moja kwa ajili ya wale watoto, lakini tumeweza kutoa mashuka pisi 50 kwa ajili ya watoto walioko pale. Tumeweza kutoa vyakula mbalimbali, kwa maana na wao watoto hawataweza kuja kushiriki na sisi huku, wao wamebaki pale kituoni. Kwa hiyo tukaguswa kwamba tuna kila sababu ya kuweza kuwapelekea vyakula mbalimbali, mchele, sukari, mafuta ya kupikia, sabuni. Pamoja na kuwakumbuka watoto wa kike, tumeweza kuwapatia taulo za kike. Kwanza, chama cha wafanyakazi wa serikali na afya kama TUGHE, kamati za wanawake ngazi ya taifa, tumekuwa na utaratibu kwamba wanakuja kutushika mkono sisi kama wakina mama, kutuunga mkono. Kuna fedha ambayo tunaipata kutoka makao makuu, lakini pia sisi wenyewe kama wakina mama tunachangia na wadau mbalimbali wa maendeleo. Kwa hiyo gharama ya shughuli zote ambazo tumeanza, vitu vyote vimeweza kugharimu Tanzania shillings milioni 4.
Msaada uliotolewa kwa watoto wenye mahitaji maalum umekabidhiwa rasmi kwenye maadhimisho ya siku ya wanawake duniani mkoa wa Njombe yaliyofanyika kijiji cha Bulongwa wilayani Makete mkoani Njombe, ambapo baada ya kupokea msaada huo wanufaika wameeleza changamoto zinazowakabili huku wakiomba wadau wengine kuendelea kuwashika mkono.
Kwa majina naitwa Mdiakonia Zakaria Jombo, mkurugenzi wa kurugenzi ya udiakonia ya Diocese ya Kusini Kati. Kama kurugenzi imepokea na inathamini sana na inapeleka shukrani nyingi kwa wote wadau wote waliojitokeza, hasa TUGHE kwa kuthamini na kutoa huu mchango. Naamini kwamba utakuwa sehemu ya kupunguza changamoto ambayo tunayo hasa kwenye vitendea kazi, hasa vitendea kazi hasa kwenye kusaidia viwezeshi mwendo na zaidi sana kwenye kusaidia watoto tunaowalea pale ambao wanajifunza ushonaji pamoja na ufundi seremala. Uwezeshi hasa vinavyoweza kuwasaidia wenye ulemavu mbalimbali kujiongea, hasa wheelchair ambazo kwa uhitaji wetu kwa sasa ni cherehani 7, lakini pia tunahitaji viwezeshi mwendo wheelchair kama 15 kwa sababu tuna watoto ambao wanasoma shule maalum ambao hawa wanahitaji kwenda na hivi viwezeshi mwendo, yani wheelchair. Kwa hiyo hitaji bado ni kubwa. Tunashukuru kwamba kwa sehemu hata hivi viwezeshi mwendo viwili tulivyovipokea kwa leo vinakuwa sehemu ya kupunguza ile changamoto iliyopo.
Kwa jina naitwa Ronesta Victor Mgaya, ninafanya kazi katika kituo cha Udiakonia Tandala, kituo cha wenye ulemavu. Ninafundisha darasa la ushonaji. Msaada tulioupata utatusaidia sana, tena utatufaa sana, kwa sababu tumepata cherehani viwili ambavyo vitatusaidia katika ufundishaji wa wanafunzi. Nipende kushukuru sana kwa kupewa viti mwendo vizuri ambavyo ni imara, ambavyo vitatusaidia mimi na wenzangu ambao tupo pale kituoni. Viti mwendo tunavyojua ni bei kubwa sana.
Mkuu wa wilaya Makete Kisa Kasongwa akizungumza kwa niaba ya mgeni rasmi wa tukio hilo ambaye ni mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka, pamoja na kuwapongeza wanawake kwa kazi mbalimbali wanazofanya, amewataka kuendelea kujiimarisha kiuchumi.
Na mama wenye watoto tuwasomeshe watoto wetu ili waje wawe na nguvu ya kiuchumi, wawe wapate ajira, na kama asipopata ajira atapata maarifa atakao.
Kufungua biashara yatakayomwezesha kusimama na hatimaye atakuwa ni mtu ambaye anajitegemea. Tukiwa na tegemezi kwa wanaume, ukatili hautaisha. Ukatili sio lazima tu ubakwe. Hata ile unataka kwenda saluni, unaambiwa he, unaenda saluni shilingi ngapi? Utatengeneza kucha na kucha kwa 3000. Kwa nini 3000? Na nywele tena, kwa nini nywele 4000? Ni ukatili sio ukatili? Ni ukatili wa kisaikolojia. Wanaume mpo? Unataka kula vizuri, unataka kubadilisha menu, lazima ujieleze. Kila kitu lazima ujieleze. Tukikomboka kiuchumi, tukakomboka kifikra, tukakomboka kwenye elimu, hata elimu ya ujasiriamali, elimu ya kidunia, tutakuwa tumesimama na tutakuwa tunaelekea kwenye usawa. Wanawake oye! Wanawake oye! Wanawake wa Njombe oye! Hapo vipi? Mikono juu, mikono juu.
Tena mama. Cheza, cheza, cheza. Wakina mama oye! We! Mitano tena kwa mama.
Mama Samia oye!
We!
CCM oye!
We!
Tanzania oye!
Mitano tena.